Sasa hivi naomba sambusa za 500. Nimelipiwa? Nimelipiwa na nani?
Ndege kinoma natamani kwani penzi langu lisingekuwa kama penzi lako.
Kwe Brown, ni mara ngapi nimekukanya kuhusu kunifuatilia? Kwani hutaki kunielewa lakini? Kwani wewe ni mtu wa aina gani yani? Sitaki unifuatilie. Tumeshamalizana mimi na wewe.
Sikia nikwambie Kidawa. Kosa moja lisitake kuvunja ndoa yetu. Na shajua makosa yangu yako wapi, ndio maana nimeamua kujirekebisha. Hivi nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda? Na nikwambie mara ngapi kuwa nahitaji uwepo wako kwangu?
Ni kipi hasa utafanya nione labda kimebadilika? Kipi?
Kuonyesha kuwa nakupenda. Hivi Kidawa nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda afu nakuhitaji? Mbona upumbavu wote nilikuwa unafanya mwanzo nishaubadilisha? Hivi kwa nini hutaki kuniamini na hutaki kunielewa?
Unapoteza muda. Yaani unajipotezea muda kabisa. Sina muda na wewe na sikuhitaji, wala usipoteze muda wako kunifuatilia. Na sitaki mazoea.
Sawa.
Kwenda huko.
Kwa Kidawa wewe.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto, ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi.
Niambie mama.
Shwari.
Mbona uko hivyo?
Bado ananifuatilia.
Kwani anataka nini?
Anadai bado ananipenda, bado ananihitaji.
Na wewe upande wako unasemaje?
Mume wangu, sasa mimi nitasema nini? Mimi simuhitaji. Yaani anazidi kunikwaza kila ninapokutana naye. Natamani hata tuame huu mji. Kwani mume wangu hatuwezi kuondoka? Hatuwezi kwenda tukatafuta maisha sehemu nyingine? Kwani maisha si popote tu mume wangu? Mimi nimechoka. Kwa kweli nimechoka, ananichosha. Yaani nashindwa hata kupata pumzi. Kila nikimuona tunakosa amani. Nimechoka mume wangu, nimechoka.
Kidawa, hebu nisikilize. Mimi nadhani kama wewe utabaki katika msimamo wako, hakuna kitakachotokea. Mara zote nimekuwa nikipenda sana msimamo wako. Nakupenda sana Kidawa, na sipendi kuona machozi yako yanatoka bila sababu za msingi.
Naumia mume wangu, naumia. Sipendi maisha yanisumbue, bado na tena anisumbue mume wangu. Hebu tuhame.
Kila kitu kitakaa sawa. Niachie mimi, sawa?
Kweli. Sawa. Wewe nisamehe mume wangu, nimechelewa. Nimepita pale vitafunwa vyote vimeisha.
Ah, usijali, usijali. Niweke tu chai. Unajua vijana hawa. Ah. Usijali mke wangu, kila kitu kitakaa sawa. Asante.
Karibu chai.
Kalunde, mbona umeniita huko?
Hujapendezwa na mazingira?
Sio sana.
Mimi nimeyapenda, kuna upepo, miti kama hii, ndege kwa mbali. Ila nimekuita hapa nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Matutu, kuanza upya sio ujinga. Japo najua hii mechi itaanza 1-0. Mimi niko tayari. Sijui kwa nini hutaki kunielewa.
Kalunde, siku zote moyo wenye huruma ni tiba kwa mvumilivu. Hicho ninachokihitaji mimi siwezi kukifanya.
Mimi ni gari, mafuta yangu ni wewe. Uko tayari nipate kutu ili niharibike?
Kalunde, kwako mimi nilifanya vitu vingi sana. Tena kuna muda nilifanya vitu mpaka vya hatari kwa kuriziki maisha yangu. Lakini hukuwahi kuiona thamani yangu. Hukuwahi kujua Matutu anakupenda kiasi gani. Ina maana leo sipo kwako ndo unaona thamani yangu? Ndo unajua kwamba eti unanipenda? Serious?
Ndio maana nimekuita hapa leo tuongee, tuyamalize. Mimi bado nakupenda na siwezi kuona unaondoka wakati moyo wangu bado unasononeka. Naomba turudishe penzi letu tuwe kama zamani. Mimi bado moyo wangu unaniuma kuona wewe unaondoka.
Labda nikwambie kitu. Namheshimu sana mke wangu. Alafu naipenda sana ndoa yangu. Mimi naomba tu usinifuatilie. Mimi na wewe mapenzi yalishaisha Kalunde. Usi na mwanaume wako. Kwa nini msifanye maisha yenu?
Lakini Matutu, mimi najua kama una mkeo, najua kama una ndoa yako. Lakini kumbuka penzi letu. Yaani huwezi kuliishia hapa ambapo lilipoishia. Bado tuna story nyingi sana za kufanya kwenye mapenzi yetu. Mimi bado nakupenda. Ndio maana nimekuita sehemu kama hii iliyotulia, tuongee tuyamalize.
Kalunde, miongoni mwa watu niliwahi kuwapenda kweli wewe ni mmoja. Wewe ni miongoni mwao. Lakini haukuwahi kuiona ile thamani ya upendo wangu. Haukuwahi kunifanya niwe na furaha kipindi chote cha mapenzi yetu. Hebu niache. Sasa hivi niko sehemu salama na nafurahia maisha, nafurahia mahusiano. Naomba uniache Kalunde. Siwezi kuwa na wewe tena, siwezi.
Kwa hiyo uko tayari kuona chozi langu linamwagika kwa sababu yako?
Na kwa nini nimuumize mke wangu ambaye niko naye sasa hivi? Kwa nini?
Matutu, kwenye penzi letu umeniahidi mambo mengi. Unakuja kunikataa sehemu kama hii. Nachekwa na ndege, miti, kila aina ya wanyama wako humu ndani. Wananicheka mimi. Unaniacha kweli?
Naomba tuongee wakati mwingine na wewe nyumbani kwangu. Bye.
Zenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda.
Mume wangu
Niambie.
mambo
Safi, pole na majukumu.
za mihangaiko,
Ah, heri, Mungu mwema tumerudi.
mambo yanaenda.
Hivyo hivyo kidogo. Unajua kikubwa uzima eh?
Nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Ah, moto umenisumbua ule leo. Nimepuliza mpaka macho naona yameshusha giza.
Pole mke wangu.
Nishapoa.
Unajua mke wangu, unajua tunapitia changamoto nyingi sana. Sana. Lakini naomba usikate tamaa. Naomba usije ukaja kunichoka mapema kwa haya maisha tulikuwa nayo.
Unajua changamoto tumeumbiwa si binadamu, na yote ni mipango ya Mungu. Bila changamoto basi huwezi kuishi, huwezi kukamilika, utakulaje? Kae tu ndani chakula kije. Mungu atajalia, atafanya wepesi. Kikubwa kuomba dua, kufanya ibada, Yataenda.
Unajua Kidawa, katika vitu ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku, cha kwanza ni kunipa pumzi, lakini cha pili ni kuniletea wewe. Kidawa, ni mwanamke mvumilivu sana. Wewe ni mwanamke ambaye unanifanya kila siku niongeze juhudi katika utafutaji wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Napenda pia mume wangu.
Kabika yuko wapi? Maana sijamuona.
Kabika yupo ndani.
Kalala.
Kapumzika zake.
Nje na mume.
Anapenda kuwa wewe. Ile jiko ile kwa ajili yake.
Umebandika nini bwana?
Mambo tu hayakuta mezani. Si unajua mambo ya sina mchezo.
Basi sawa, mimi ngoja niingie ndani na mimi nikapumzike kidogo.
Mchoka. Si uoge kabisa mume wangu?
Kuoga saizi. Saizi kuoga uongo.
Kwa hayo.
Saizi uongo.
Ndio maana mwanangu hapendi kuoga.
Wewe,
Nishajua. Kumbe mvivu naye kuoga. Ndio maana mwanangu naye hapendi kuoga kama nini? Moto kama noe.
Yaani mimi lengo langu ni budget. Unajua nikioga saizi ujue usiku natakiwa nioge.
Kwani maji yanauzwa shilingi ngapi?
Wewe sisi kuoga mara mbili. Yaani bwana subiri saa moja moja saa mbili nikioga mpaka asubuhi.
Basi sawa, pumzika kidogo na mimi ngoja nihangaikie pale mambo, si unaona?
Sawa basi kaendelee.
Mzigo ule.
Sawa. Kalunde vipi? Eh? Imekuwaje kwani? Pole. Msubiri basi. Ngoja basi wewe kwanza. Huu utakuwa umeshtuka tu. Ngoja basi kwanza.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka.
Kabika mwanangu, njoo mama. Mwanangu kipenzi, najua nakupenda sana. Si unajua mama yako nakupenda, si ndio? Wewe ndo furaha yangu mwanangu, wewe ndo kila kitu. Sawa mama? Nikombe kitu mwanangu, kwenye mgongo wa ardhi, sawa? Usije ukajaribu kuamini mwanaume yoyote, usije ukajaribu. Nisikie mama, usije ukathubutu, sawa? Usije ukajaribu kumwamini mwanaume yoyote, sawa mwanangu?
Mama, unalia nini?
Usijali mwanangu, mimi niko sawa. Sawa.
Mama, usilie.
Usijali mwanangu, sawa. Usijali.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto, ningeota ilo siwezi, nibaki njia panda, sielewi.
Ndoa yangu kwa sasa imefikia pabaya sana. Na yote ni kwa sababu yako wewe. Mke wangu ameumia sana kwa tukio lililotokea jana, kaumia sana yani. Kalia usiku kucha. Kwa nini unataka mimi nionekane mtu mbaya kwenye familia yangu Kalunde? Kwa nini unanifuatilia maisha yangu?
Matutu, mimi ni kosa gani ambalo nimefanya haliwezi kusameheka?
Sio kusameheka, mimi naye tulishamalizana.
Hatujamalizana. Mimi si nimeomba msamaha. Naomba nisamee, naomba nisamee karibia mara 40, lakini mwenzangu bado unielewi. Kwa sababu gani lakini?
Kalunde, mtu anaomba msamaha kuna mawili, kukubaliwa au kukataliwa. Mimi nimekataa, sitaki kukusamehe.
Wewe unataka tu mimi kunitesa. Lakini ulivyonikataa wewe kama vile umenikubali. Na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Unanikataa lakini unionyeshe kama unanikataa moja kwa moja, na ndio maana nimekuja hapa.
Sawa, sasa iko hivi. Nilichokuitia hapa si kingine. Kuanzia leo sihitaji mawasiliano na wewe, sitaki kuonana na wewe, wala sahau kila kitu kuhusu mimi.
Sijasikia. Unasema?
Yaani kwa kifupi sihitaji kuonana na wewe sehemu ya aina yoyote ile.
Kuonana, kuongea, kupigiana simu.
Vyote, vyote.
Ina maana mimi sina thamani. Sina thamani yoyote katika maisha yako.
Una thamani lakini haufikii thamani ya mke wangu. Mimi sipendi kumtesa yule mwanamke. Kwa nini kiasi kwa leo kwa sababu yangu mimi? Hujui mimi na yule mwanamke tumepitia mambo mangapi? Kalunde, mimi uliniacha katika sehemu ambayo nilikosa msaada, lakini yule mimi alinisaidia. Yule mimi alinifuta machozi. Inakuwaje leo nimlipe mabaya? Eh? Eti kwa ajili ya kukuonea wewe huruma, kwa upumbavu uliofanya mwenyewe. Sikiliza. Sihitaji ukaribu na wewe. Leo ndo mwisho. Naomba niende.
Okay, sawa. Nimeelewa kila kitu Matutu. Basi naomba angalau unipe chance ya mwisho ambayo moyo wangu utafarijika.
Chance ya mwisho ya nini?
Naomba nikukumbatie kabla hujaondoka.
Ah, siwezi kufanya huo ujinga.
Please.
Siwezi kufanya huo ujinga Kalunde. Nikukumbatiaje?
Nikumbatie ya mwisho afu sitakufuatilia tena katika maisha yako. Hautaona na kufuatilia, hautaona na kutumia message, hautaona na yani sehemu yoyote utaniona. Nitaondoka mbali na wewe, nitakuacha na familia yako. Ila ombi langu ni moja, naomba nikukumbatie.
Hivyo ulivyoviahidi naomba uvifanye kweli. Yaani nakukumbatia sio kwamba eti nakupenda sana, nakukumbatia ili tu uache kunisumbua.
Okay, kwa upande wangu mimi nimeridhika. Asante pia kwa kunisikiliza.
Sio kukusikiliza tu, pia naomba utimize tuliyoongea hapa.
Umenishusha japokuwa bado sijafika, moyo umeuchuja msumali, nafsi inatatarika, mwezi unadhalilika, we una enjoy mimi nasota, roho umesumba jabari au ulishanichoka? Kama pesa mahitaji yote mbona nilikupa.
Kidawa, samahani kwa kupotezea muda wako. Ila mimi sina maneno mengi tu ya kusema kwako. Kubwa nakupenda.
Bwana, unanipotezea muda wangu. Unapenda kunipigia kelele kweli yani. Haya, niambie nini ulichoniitia?
Kidawa, Hii si basi kitu ambacho nakihisi mimi. Kwani unapenda kila muda niwe ni mtu wa kuongea? Au kosa langu mimi kukupenda wewe? Najua mwanzo nilikosa. Kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Mwanaelewa nilipoteleza, ndio maana nimekuita hapa ili kukwambia kuwa nakupenda Kidawa.
Hicho ndio kilichonitia. Kwa hiyo kunipigia simu kote kule, oh njoo na jambo hili ndio jambo la umuhimu. Hauna kitu kingine?
Kidawa. Kwa mimi kukuita hapa nimefanya makosa, si ndio? Eh? Kukuita hapa nimefanya makosa?
Sikia nikwambie kitu. Sawa. Niliongea nimeongea na sirudii tena. We mwenyewe ndio umeharibu kila kitu. Tulikuwa tunaenda vizuri Brown. Maisha yetu yalikuwa yanaenda vizuri. Nilikusii, nilikukanya, nilikuvumilia vile vile, lakini hukutaka kunielewa. Nini kilichobadilika sasa hivi? Nini ambacho unahitaji?
Kidawa, nimebadilika, nipo tofauti na mwanzo Kidawa.
Brown, sikupendi tena.
Hamna bwana Kidawa. Nakupenda, nimebadilika. Ndio maana nishakwambia toka mwanzo siwezi nikarudia makosa niliyoyafanya. Kwa nini hutaki kunielewa na kuniamini? Mimi ni binadamu. Sherehe, mimi ni binadamu alafu nakosea.
Hakuna kitu kingine kitakachoendelea baina yangu mimi na wewe.
Okay, sawa. Tazama na ujionee mwenyewe. Huyu si ndo mwanaume ambaye anakupenda? Tazama, shika. Huyo ndo anayekupenda, huyo ndo yani huyo ndo kila kitu kwako, si ndio? Mimi mpumbavu, mimi mjinga. Sawa? Huyo ndo mwanaume bora kwako. Huyo si ndo unamwamini? Una upumbavu ambaye anaufanya ataweza kukuletea hata maradhi. Mimi si mjinga, mimi mpumbavu. Kosa langu kupenda na kurudi nyuma nilipofanya, sawa? Lakini Kidawa, kumbuka mimi nakupenda na sijai kukufanyia uchafu kama huu. Hebu jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Niongee mara ngapi au nikwambie nini? Eti alafu nishakwambia mapema sitoruhusu kuona unalia. Kwani hutaki kunielewa Kidawa? Eti hebu jaribu kunielewa basi. Hebu Kidawa, nitazame hata machoni ili uone nakupenda kiasi gani. Nakupenda Kidawa. Jaribu kunielewa. Jinsi unavyoumia hivyo na mimi ndo naumia hivyo hivyo kwako Kidawa.
Kwa kweli mapenzi shikamo, sio moyo nilimpa mpaka roho, mwaga mapesa kumbe nyo najidanganya. Never let you go, Kiingereza kingi marano, kumbe nje watu wanapiga show, mimi yakanichanganya. Ukisema sikukufikisha uongo, sio kwa yale mabusu, wala sio penzi la mchongo, zima sikukupa nusu. Kama pesa mahitaji yote, mbona nilikupa, ili mradi tufike wote. Leo umenishu.
Kabika mwanangu kipenzi. Vipi, unajisikiaje? Uko poa mama?
Nzuri.
Si unajua mama yako anakupenda sana. Nakumisi sana. Mwanangu, hii ni dunia, sawa? Mambo yanabadilika. Kitu nachopenda kukuambia ni hivi, sawa? Kula vizuri, ishi vizuri, pate muda mwingi wa kupumzika, sawa mama? Je, mama yako anakupenda sana, sawa? Hii hapa akija utampa baba yako.
Mama, naenda wapi?
Naenda mbali sana mwanangu, sawa?
Basi mama, twende wote.
Natamani sana nikienda na wewe mwanangu, ila dunia ina mambo mengi mwanangu. Ila nikwambie kitu, naenda nitarudi kwa ajili yako, sawa mama? Nachokuomba ule vizuri, ulale kwa wakati, soma sana mwanangu, sawa? Jitahidi sana kusoma, jitahidi kumsikiliza sana baba yako kitu anachokuambia, sawa? Maisha yanabadilika kama vile usiku na mchana.
Jua linawaka, linatoweka, mwezi unatoka. Sawa? Nitarudi mwanangu. Nitarudi kukuchukua. Mwambie baba akutunze vyema, sawa? Hii hapa akija utampatia baba yako mwanangu, sawa?
Kabika. Kabika. Ujambo mwanangu?
Jambo.
Mbona umekaa peke yako hapo vipi?
Mama yupo.
Mama ameondoka, ameenda wapi?
Kwako mume wangu Matutu, samahani kwa nilichoamua kukifanya, kwani najua inaweza kuwa ngumu kuamini, ila huo ndio ukweli. Nimeamua kwenda mbali ili nikuache na maisha yako. Najua hukunipenda, na ndio maana kila siku umekuwa mtu wa kuniumiza. Najua ukweli wote kuhusu mwanamke wako, japo uliamua kufanya siri. Basi nimewaacha ili muendelee na maisha yenu. Naomba mtunze sana mwanangu Kabika. Mwambie mama yake nampenda sana. Naomba umlinde, naomba umpende, naomba umjali basi kama uliwahi hata mimi kunijali mama yake.
Binadamu sio malaika, kukosea ameumbiwa. Hili nalo litapita, moyo wangu utazoea. Kosa moja lisivunje ndoa, minazidisha mwenzangu natoa. Familia umeibomoa, umekuwa bubu hutaki kuongea mama we. Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Aye.